Mama wa mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 6 aliyotoweka zaidi ya mwaka mmoja uliopita nchini Afrika Kusini amefikishwa mahakamani akituhumiwa kupanga njama za utekaji. Kelly Smith, mpenzi wake Jackie Queen, Appollis na rafiki yao anaitwa Stevano walikamatwa baada ya binti yake Smith Joshlin kutoweka nje ya makazi yake huko Saldanha Bay huko karibu na Cape Town Februari mwaka jana, ndio siku ambayo alitoweka. Kutoweka kwa Joshlin kulileta mshtuko kote Afrika Kusini, na licha ya tangazo la kupotea kutolewa kwa umma bado hakupatikana. Wote watatu wamekamatwa mashtaka ya kufanya biashara ya binadamu na utekaji nyara. Lakini Bi Smith awali alisema kuwa Joshlin alikuwa ametoweka baada ya kumwacha binti huyo mdogo chini ya uangalizi wa Bwana Appollis. Waendeshaji wa mashtaka baadaye walimshutumu kwa kuuza, kutoa au kubadilisha mtoto wa miaka 6 na kusema uongo kuhusu kutoweka kwake. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kimejili huko Afrika Kusini, na wamewekwa mahakamani kwa ajili ya upelelezi zaidi ili kujua nini ambacho kilifanya waendelee na hizo biashara za utekaji, vitu kama hivyo. Mimi nikwambie usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kujipatia habari nyingi zaidi. Kwa hiyo hayo ndio yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii na utaendelea kujipatia mambo mengi zaidi. Tulikuarifu kwamba rais wa Ukraine amekuwa ni mtu ambaye hapendezwi na kuvaa suti, hapendelei kabisa kuvaa suti, na hivyo pia nisha kujuza mapema kwamba ametoa kitu ambacho kinamfanya asipendelee kuvaa suti, ambacho ni kwamba alisema mpaka vita iishe atavaa suti, aidha suti itakuwa nzuri na ya gari au suti itakuwa ya bei nafuu, vyovyote vile ambavyo atapendelea kuvifanya. Kumbuka hii ni Ambwene Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili kujipatia habari nyingi zaidi. Mimi ni Wizo wa Watu.